Leo tarehe 1 mwezi wa 9 2024, kikao cha kamati ya maendeleo jimbo la Micheweni kupitia mwakilishi kimekaa na kilikuwa kina ajenda kuu tano. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kufungua kikao. Ajenda ya pili ni kupata muhtasari wa miradi ya mwaka uliopita. Ajenda ya tatu ni kuwasilisha maombi ya wananchi katika mwaka huu wa 2024-2025. Ajenda ya nne ni majadiliano na ajenda ya mwisho ilikuwa ni mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti. Baada ya kikao kirefu ambacho kiliwashirikisha wajumbe wote na akili imetimia pamoja na waalikwa, kikao kilianza kuchambua ajenda moja moja na kufikia katika ajenda ya miradi ya maombi ambayo yamewasilishwa, na maombi manne yalikuwa yamewasilishwa, ikiwa ni ombi la fedha taslimu kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha skuli mpya inayotarajiwa kujengwa katika shehia ya Kiuyu Mbuyuni, lakini kuna ombi la mashine ya kupandishia maji, kujengewa mnara na kununuliwa tenki kwa ajili ya shehia ya Majenzi. Kulikuwa na ajenda ya ununuzi wa milango na madirisha kwa ajili ya skuli ya jengo la jiko la skuli ya Nasari Micheweni, na mwisho kulikuwa na ombi la ununuzi wa milango ya vyoo katika shehia ya Maziwa. Katika hatua za kupitisha miradi hii, kikao kilipitisha kwa kauli moja miradi yote minne kwa 100% na kuidhinisha endapo fedha zitaingia kuanza kutekelezwa. Mpaka kufikia kuahirishwa kwa kikao hiki hakukuwa na pingamizi la mradi wowote na miradi imepitishwa na rasmi sasa itakuwa ndio miradi itakayotekelezwa kupitia mfuko wa mwakilishi kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ambapo ni mwaka wa mwisho katika awamu hii. Mwakilishi wa jimbo letu kwa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo inakwenda kukamilika hivi karibuni Oktoba 2025, Mheshimiwa Mwakilishi ameshafanya miradi mingi sana katika jimbo letu hili la Micheweni, na ni miradi ambayo inaonekana na ni miradi yenye thamani kubwa na yenye umuhimu na uhitaji kwa wananchi. Mheshimiwa Mwakilishi ameweza kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya kikubwa chenye hadhi ya PHCU+ katika shehia ya Shumba mjini na kimefikia hatua kubwa, hatua ya tofali la 5. Na bahati nzuri kituo kile tayari kimeshakabidhiwa serikali kuu, na imani yetu ni kwamba serikali ya Dr. Mwinyi inaenda kukikamilisha kituo cha afya kile kwa mujibu wa matakwa ya Wizara ya Afya. Aidha, Mheshimiwa Mwakilishi ametekeleza miradi ya ujenzi wa choo cha jamii katika shehia ya Maziwa Ng'ombe, choo ambacho kina matundu 8 na kimezingatia wale watu wenzetu ambao hawajiwezi. Vile vile kuna mradi wa usambazaji wa umeme ambao umetekelezwa katika shehia ya Majenzi, na kila mtu ni mashuhuda, kama atapita kuelekea Majenzi atauona kuelekea Shumba mjini. Vile vile ameweza kusaidia kutatua tatizo la upungufu wa vitendea kazi mashuleni kwa kutoa mashine ya fotokopi katika skuli ya Micheweni B ili kurahisisha maandalizi mazuri ya wanafunzi kwa ajili ya mitihani yao. Mheshimiwa Mwakilishi hakusita hapo, ameweza kununua nyumba au boma la nyumba kwa ajili ya walimu wanaokaa na wanafunzi katika kambi kwa ajili ya kuandaa kukabiliana na mitihani yao ya taifa katika skuli ya Maziwa. Aidha, Mheshimiwa Mwakilishi hakusita hapo, ameweza kutengeneza wanaita product showcase maalum kwa ajili ya Baraza la Vijana la Wilaya Micheweni ambalo makao makuu yake yapo Micheweni, kwa mlengo na madhumuni ya kuonesha bidhaa ambazo zinatengenezwa na vijana na ili kuweza kuwavutia vijana wengine kujiengage katika shughuli za uzalishaji. Aidha, Mheshimiwa Mwakilishi huyu huyo amechangia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha miundombinu ya mashule katika sekta ya elimu, na tumeona ameweza kuwezeka mabanda ya watoto kusomea vyumba visivyopungua 4 katika skuli ya Maziwa Ng'ombe, lakini ameshiriki pia katika skuli ya Kiu Sekondari kuchangia Bati zisizopungua bamba 60 pamoja na misumari. Lakini Mheshimiwa Mwakilishi pia amekuwa akifanya mambo mengine mbalimbali yanaonekana kama vile kuasisi shughuli maalum ya mahafali kuwapongeza wanafunzi kila mwaka, ambapo jambo hili linaonekana kuchochea na kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika jimbo hili. Na vile vile hakusita hapo, ameingia katika sekta ya michezo na ameasisi kombe maalum ambalo linaitwa Shamata Ndondo Cup ambalo linafanywa kila mwaka kwa ajili ya kuibua na kuhamasisha vijana katika michezo. Kama inavyoeleweka kwamba michezo ni kila kitu, na michezo pia ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Kimsingi miradi mingi ambayo Mheshimiwa Mwakilishi ameyatekeleza ni ile miradi ambayo inaendana na inakubaliana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye amekuwa ni miongoni mwa watu wanaosaidia utekelezwaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo lake la kazi la jimbo la Micheweni. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo la Micheweni kwa kazi nzuri anayoifanya katika jamii yake na kwa juhudi anayoifanya siku hadi siku, na amekaa mstari wa mbele kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba changamoto na kero za wananchi zinaondoka. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi amefanya vizuri zaidi, ameingia katika utengenezaji wa miundombinu ya Chama cha Mapinduzi, tukiangalia katika tawi la Maziwa Ng'ombe, tawi la Majenzi, tawi la Shumba mjini, lakini hivi karibuni amefanya tukio kubwa la ujenzi wa maskani ya CCM katika maeneo ambayo yalikuwa ni ngome ya wapinzani na kuchochea kupata watu wengi ambao wanasapoti na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.